Lakini pia kuna mikanda yote ambayo mabondia wataigombania kutokea nje na hata hapa ya ndani.
Yeah, of course, kama tulivyokuwa na utaratibu wa kuleta mikanda mikubwa katika ardhi hii ya Tanzania na ule ukubwa ambao mmekuwa mkiusema, Mafia tupo katika peak ambayo watu wengi hawawezi kuiamini, ni kwa sababu tu ya ile michango yenu ambayo mmekuwa mkitoa kama waandishi kwenye kutangaza zaidi, lakini katika michango ya sponsors, michango ya promoters mbalimbali mmekuwa wakijaribu kutushauri. Matokeo yake yametufanya kuwa katika hali fulani ya tofauti ambapo watu wengi hawawezi kuamini. Kwa hiyo tarehe 31 ya mwezi huu wa saba tutakuwa na bouts takriban 10 zenye mikanda mikubwa ambayo kwa mara ya kwanza mikanda hiyo inakwenda kutokea katika ardhi hii ya Tanzania. Haikuwepo hapo awali na sidhani kama kuna promoter yote ambaye alishawahi kuileta mikanda hii. Kwa hiyo Mafia Boxing Promotion tarehe 31 tutakuwa na mikanda mitatu. Mkanda wa kwanza tutakuwa na WBC International Silver, hii itakuwa miwili, alafu tutakuwa na mkanda wa WBO Africa. Kwa WBC International Silver itakuwa miwili ambapo Richard and I mean, Ibrahim Mafia anakwenda kupigania mkanda huu. Atapigana na bondia kutoka Ghana Samuel Matei. Lakini tunaye vile vile Mchanja Yohana naye anakwenda kupigania WBC International Silver, ni flyweight. Atapigana na Ohon Vincent Lauruga kutoka Philippines. Kwa hawa wawili Ibrahim Mafia na Yohana Mchanja wanakwenda kupigania mikanda mikubwa WBC International Silver. Hii mikanda kwa mara ya kwanza inaletwa hapa Tanzania. Ni mikanda mikubwa ambapo hakuna promoter yoyote ambaye ashawahi kuleta. Ndio mara ya kwanza Mafia Boxing wanakwenda kuleta mikanda hii. Lakini Richard Mtangi kwa nafasi yake bondia namba 1 katika uzito wake, na vile vile anakwenda kupigania WBO Africa, anakwenda kudefend WBO Africa, anakwenda kudefend mkanda huu. Lakini tukiendelea katika ule mwendelezo wa bondia ambao watapanda tarehe 31, tutakuwa naye vile vile Salim Mjengo maarufu Salim Mtango, Messi wa ngumi. Muda mrefu amekuwa nje ya ring, watu wengi hawajamuona. Kwa hiyo this time tunakwenda kuwa naye pale Ubungo tarehe 31. Salim Mtango yeye atapigana na bondia kutoka hapa hapa Tanzania Anton Hoya. Tutakuwa na vile vile na Salim Shela, Salim Hussein maarufu Shela, ni kijana ambaye amekuwa na mwanzo mzuri sana. Ukitaka burudani ya ngumi basi mtazame huyu kijana Salim Shela. Yeye atapigana vile vile na bondia Jonathan Lutango kutoka DRC Congo. Tutakuwa na Saidi Bwanga tumemjumuisha. Nafikiri tumekuwa na utaratibu huo kuchukua bondia kutoka nje Mafia vile vile kwa Saidi Bwanga this time tutakuwa naye tarehe 31. Saidi Bwanga yeye atapigana na Gael Asmani kutoka DRC Congo vile vile. Tutakuwa na Anwar Mlawa, yeye atapanda ulingoni pia na Steven Olang kutoka Kenya. Tutakuwa na Johnson Kiwia atapigana na Simon Zat kutoka South Africa. Tutakuwa na Mustafa China atapigana na Francis Meyusho kutoka Tanzania. Tutakuwa na Kalolo Amiri atapigana na Iris Ortega kutoka Venezuela. Tutakuwa vile vile na Abdurrahman Magoma, na huyu pia muda mrefu watu wamemiss, hajakuwa kwenye ring kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo utayari umepatikana na this time tutakuwa na tarehe 31 Magoma Junior, yeye atapigana Kesham Magoma Junior atapigana na bondia kutoka South Africa vile vile tunaye Yusuf Edu atapigana na bondia kutoka Malawi Yamikani Mtambo, na Manga Vijila atapigana na bondia Hamza Mchanjo kutoka Tanzania. Hamza Mchanjo kutoka Tanzania atapigana na Manga Vidila. Ndio list ambayo bondia tunatarajia kuwa nao tarehe 31 ya mwezi huu wa saba pale Ubungo East Africa, ambapo tumefanya fight mara ya mwisho.